My goodness guys, drama si kama drama. Hey. Leo ndio tunampumzisha Kagema, bradhake Karangu Muraya. And let me tell you guys, hiyo mazishi iko na huzuni, huzuni acha tu guys. Na kitu ya kwanza ama yani kitu yenye ina heartbreak watu wengi si vyenye mkufi amekufa. Kitu yenye ime heartbreak watu wengi ni kuona ile matanga inafanyika bila Triza mamake Muraya, the first wife to Karangu Muraya and the best friend to Kagema. Okay? And Kagema to Triza mamake Muraya, guys, ni in-laws. Okay? Ni brother in law. Lakini hao watu wawili, Triza mamake Muraya, that is the first wife, na Kagema who is the brother in law. Okay? Brother ya bwanake, the first yeah, brother. Sasa nitawa explainia aje watu wangu, hii kitu iko na huzuni. Okay? Brother ya mwenye alikuwa bwanake, that is Kagema. As you know guys, Kagema na Triza mamake Muraya yani walikuwa hivi, okay? Na Kagema alisimama sana na Triza mamake Muraya, hata ile time yenye brother yake alimkataa, hata ile time brother yake alimuonyesha madharau bibi yake sasa, Triza. Kagema alisimama na Triza kama sistake wa kutoka tumbo moja. Alisimama na yeye bila hata kutaka kujua brother yake atasema nini. Alisimama na yeye hata bila kutaka kujua beef yenye ilikuwa katikati ya Triza na bwanake. Okay? Yeye alisimama pati yake. Na hii ndio kitu yenye inahuzunisha sana guys. Mimi yaki naangalia hiyo matanga na mwaga machozi. Nikifikiria, nikipeleka akili zangu nyuma. When I see the love, eh? Hawa watu wawili walikuwa nayo. And now here we are. Kagema amekufa and Triza mamake Muraya can't attend that burial because of the family. Watu wangu, sometimes familia inaumiza. Sometimes familia inaumiza. Sometimes mambo zingine zinakera. Guys, now it's one week kutoka ile time yenye Kagema alikufa, and let me tell you guys, Triza mamake Muraya hajawahi post Facebook yake, Instagram, alipost tu video moja tu juzi on her TikTok page, na ile video watu wangu yenye Triza mamake Muraya alipost pale, oh, ile video iko na huzuni. Yaani ukiangalia ile video unasikia huzuni juu ile video ilikuwa inaongea mambo ya vyenye Cain alimuua brother Abel. Okay? Na saizi hapa ndio hiyo matanga, ha? Ya brother in law mwenye anampenda sana Triza, mwenye walikuwa wanafanya hata biashara pamoja. Guys, ukiangalia sana kwa zile live, kama ulikuwa unamfuata Triza mamake Muraya, kama ulikuwa unafuata zile live zake za kuuza suruali, mtu mwenye alikuanga kwa zile live each and every night ni Kagema. Na kitu ya kuhuzunisha tena ni ile audio yenye ilitoka. Ile audio yenye ilitoka, Kagema alikuwa anamwelezea mwenye alikuwa anaongea na yeye, anamwambia kuwa alikatazwa kwenda pale kazini, na akaambiwa akienda tena pale kazini, ile buzi yenye walichinja, hiyo buzi ndio itawarudia. Hiyo buzi ndio itamkura. Na saizi mimi najiuliza, inawezekana ile buzi ndio ilimkula watu wangu? Iko na huzuni. Mm? And kitu ingine guys, huzuni ingine yenye iko kwa hiyo matanga, it's only to take like mamake Karangu, she's very innocent at her age, akizika watoto wawili in less than 6 months. It's 3 months time kutoka azike the firstborn. Saizi tena amemzika the lastborn. Eh? Kuna hii video yenye ilikuwa ina trend jana, na hiyo video ilikuwa inasema ni I think it was an AI, let me say that I think it was an AI, ilikuwa imetengenezwa na mtu, lakini hiyo AI ilikuwa inasema hivi, ni mamake Karangu alikuwa anaongea. Hiyo AI ilikuwa inasema mimi Karangu, mimi najua Karangu ndio amekula mtoto wangu. Guys, Ni huzuni. Acheni tu wazazi wakae wazazi. Guy, actually hata kama ni mambo ya social media, hata kama ni vita za social media, let the parent stay away from these shits. Mm. Juu niambie mzazi kama huyu, ile uchungu yenye ule mzazi ako naye. Mm. Guys, mtoto wako mwenye anakupenda, guys, ukiangalia video za Kagema na mamake, you will know that hawa watu walikuwa hivi. Hawa watu walikuwa kama chanda na pete, walikuwa hawaachani, walikuwa wamependana sana. Mm. Yaani ukiangalia zile video zote Kagema ame create mingi zilikuwa ni kama anampembeleza mamake, eh? And guys, achani niwaambie, unajua si watoto wengi watazaliwa na mama zao at that age ya uzeeni na uangalie na uone mtoto anapenda mamake hivyo. Angekuwa tu kijana kijana anasema ah, mama hata amezeeka. Lakini sasa angalia vyenye ile upendo yenye this guy alikuwa nayo kwa mamake, alikuwa anampenda. Mm-hmm. Na pia kitu ingine imeni we hii hata sijui kama nicheke ama nisicheke. Mm. Lakini mambo zingine guys, sometimes unakuwa tu na huzuni lakini unaacha. Ni ule bibi ya Kagema, the wife to Kagema. Wife to Kagema nakwambia amelia na walikuwa wameachana ama bado, unajua huwezi jua, maybe kuna ile ka connection kalikuwa, hata kama walikuwa wameachana, maybe it was just for a time. Mm. Lakini nakwambia huyo bibi amelia, yani amepiga nduru, amepiga nduru, hey, naye Karo mwenye ameingia juzi kwa hiyo familia, hey, amelia amelia. Unaweza fikiria yeye ndio alikuwa wa kwanza kuingia aliingia miaka 10 kwa ile, ama ungefikiria yeye ndio sister ya mkufi. He, huyo mwanamke amelia, eh? Karangu na yeye watu wangu amelia. Anyway guys, hiyo it's very sad. It is very sad, eh? Sasa tu tuone maoni za watu kidogo hapa wanasema nini kuhusu hii the whole burial juu we hey. Aya, kuna hii post yenye imepostiwa hapa. Kuna mwenye anasema, aya, acha tuone hapa. Aya. Triza mamake Muraya, she was married to Karangu Muraya. They separated and the detail of the separation. Hiyo ninakuja nayo. Hiyo nakuja nayo ikiwa full hivyo kidogo kidogo, nataka tuone maoni za watu about this burial. Mm. Acheni tuone. Yani nakwambia hii yani si kama huzuni. Mm. Hakuna kitu mbaya guys, with no time unaona mtu wa nini, unaona familia yako inasambaratika hivi. Kuna mwenye anasema no parent deserve to bury their children. Woi, may God comfort them, may God comfort them. Nĩ ruo rũnene mũno. Oh mama, this is hard guys, it's very hard, it's very hard to lose a child. May he rest in peace. Hatuna mambo mengi ya kusema.